Na mtazamaji, chama cha Jubilee kimeweza kutoa habari hizi ambazo zitaweza kuwa pigo kubwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, chama cha Jubilee kinachoongozwa na Kanini Kega kwa kweli aliweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika wadhifa wake mkuu wa kuongoza chama hicho cha Jubilee, chama ambacho kiliweza kumsaidia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuongoza taifa hili kwa miula miwili, msimu wa kwanza akiwa na naibu wa rais William Ruto, hivi sasa akiwa ndiye rais wa jamhuri hii ya Kenya. Kwa kweli kiongozi huyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wadhifa aliokuwa nao katika chama hicho cha Jubilee utaweza kukabidhiwa Sabina Chege rasmi. Hii ni baada ya yeye kuwekwa kando katika uongozi huo kwa miaka miwili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kuthibitisha kuhusu Kanini Kega kubaini na kuweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wadhifa wake utaweza kuchukuliwa na mbunge Sabina Chege. Sote tunafahamu kwamba kutokana na uchaguzi wa Agosti mwaka 2018, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuungana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kumkabidhi Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa kiongozi mkuu wa serikali Kenya Kwanza wadhifa wa kuongoza jamhuri hii ya Kenya, ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutomtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama kiongozi wa jamhuri hii ya Kenya, ila Sabina Chege kipindi ambapo aliweza kupatana na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kweli iliweza kuwa kinyume na hisia za kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi ikaweza kumlazimu Sabina Chege kuondoka rasmi na chama hicho cha Jubilee kutoka mrengo Azimio la Umoja na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wadhifa wake kuchukuliwa na Sabina Chege na katika miaka 2 ijayo hataweza kujihusisha kuwa katika uongozi wa chama hicho cha Jubilee? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.